Sasa super coach, washabiki baadhi, wanachama baadhi wa wekundu wa Msimbazi Simba wameshaanza chokochoko, wameanza mihemko mihemko, bwana hapa tuame hii gusa achia hii ya moto.
Oh, sijui hivi.
Wewe unaunga mkono hoja ya baadhi ya wanachama wa Simba na washabiki kusema timu yao KMC ni pamoto?
Yaani sasa unataka kujua wanahama kwa sababu gani?
Yanga inashinda sana, wanashinda kwa mbinde kwa mbinde jana jioni.
Wao kwanza ndio nikasema kwamba lazima ujue kabla ya mechi hizi tatu nne za Yanga, Simba ilikuwa inaogopwa zaidi kuliko Yanga na timu zote kwa sababu ya statistical performance ya timu ya Simba.
Sawa, ni kweli. Sawa
Timu nyingi dhidi ya Simba zilikuwa zinakuja na tahadhari kubwa sana.
sawa,
Timu inaongoza kufunga magoli mengi, tengeneza nafasi nyingi, inakaa kwenye sanduku ubora, magoli yanafungwa na watu tofauti tofauti.
Simba.
Makocha wakifanya tactical analysis walikuwa wanajua kucheza dhidi, lazima tuwe na tahadhari kubwa. Ndio maana Simba ilikuwa inapitia upinzani mzito sana. Young Africans watu walianza kuichukulia ni timu ambayo nyepesi kuiendea kwenye sanduku lake. Na Young Africans ilikuwa imepunguza nguvu ya kung'ata sana na kumeza. Ya kung'ata na kumeza, mtu anaweza kang'ata inabidi ameze.
Yeah, okay.
Sasa faida ilikuwa kucheza na Young Africans, mnapumzishwa bila mpira.
La.
Uwanja wa kuhama.
Ah bwana.
Nakwambia wa kuhama.
Kwa nini muame?
Uwanja tukibaki huu watu wamekuja na madudu yao wewe. Yanga kuja hapa, yani Yanga kuja hapa jaja kimasiala. Yanga wajaja kimasiala uwanjani. Umeona shughuli unaifanya? Mechi ngapi anaanza kushinda goli nyingi nyingi?
Kama ya tatu ya nne.
Leo kashinda goli ngapi?
Tano.
Na mpira unaendelea bado.
Kwa hiyo mmepata pressure.
Nakwambiaje? Yanga yani Yanga uwanja mmoja kuna vitu mmoja kufanyia wajaja kimasiala. Kuna vitu ametega humu, kuna vitu ametuletea si mitego.
Kwa nini muame?
Tunahama uwanja watu ondoke tu Chamazi. Mimi nakwambia ukweli yani tujuzi niliongea kimasiala lakini ni serious. Uongozi wa Simba naomba tafadhali uwanja tuuhame.
Mapema sana.
Yaani mapema hapa hapa tushtuke. Hapa hapa uwanja kuna vitu wamefanya. Sio kawaida wewe ushindi gani wanakuja wanashinda mechi 4 mfululizo, wanashinda 3-3.
Wewe umejipata.
Wameanza na 3, wamekuja 4, wamekuja 6 na ngapi? Leo 5.
Kwa ushindi unawaumiza, unawaogopesha.
Ah, sio ushindi wa kawaida huo.
Huku kiwango mada.
Hicho kiwango gani? Kiwango gani? Kiwango ndio iko. Wachezaji kimpizana kifika kwenye dimba la hatari wanatetemeka tu miguu. Timu wachezaji wanatetemeka tu miguu. Kuna vitu wamefanya, tuondoke mapema. Mapema tuondoke. Tukijichanganya tukija hapa tumeisha.
Maisha mnaenda wapi?
Narudia tena. Tukijichanganya, tukileta timu hapa raundi ya pili tumeisha. Haya maneno yangu atakuja kukumbukwa haya maneno. Tukijichanganya, tukileta timu raundi ya pili hapa tumeisha.
Lakini yes ndio ubaya ubwela huo.
Ubaya ubwela ndio tafsiri ya ubaya ubwela tunagundua na mazuri na mabaya. Yaani maana ubaya ubwela watakuwa ugundue zuri na baya, ndio maana ubaya ubwela. Kwa hiyo ubaya ubwela sisi tushagundua kwamba uwanja ushachezewa. Kwa hiyo cha msingi ni kuondoka kwenye uwanja, sio kubaki. Tuondoke, maamuzi ya mwisho.
Mnaenda wapi?
Tuondoke kwa MC, tunaondoka zetu Azam huko. Kwani kiwanja sikivu, kiwanja kibao tu.
Sasa ndio mlikimbia huko.
Kwa sasa tujakimbia, kwa sisi tuliondoka. Tofautisha kukimbia na kuondoka. Tunarudi Azam. Mkataa kwao mtumwa, tunarudi Azam.
Azam
Tunaliachia uwanja wao washaliloga. Uwanja limerogwa hili.
Ah bwana, mbona unataka kukubali kiwango?
Kiwango wapi bwana? Kiwango gani? Kiwango naona kiwango kile. Magoli ya mauzauza, mtu kaingia mtu kajifunga na tumbo hii. Wewe ushaikuona wapi?
Sasa Mtenje amewaponza.
Mpenja, mtu mtenja, mtu amepigwa juu mtu kaja akajifunga mwenyewe na tumbo. Magoli yote ya mauzauza. Washawanga huu. Uwanja sio kukao. Uongozi wa Simba haya maneno tunaongea sema siara. Mtakumbuka maneno yangu haya. Huu uwanja tukirudi tumeisha.
Raundi ya pili ni hapa hapa mnyama.
Wameshauchezea uwanja, tuondoke hapa hapa raundi ya pili tuondoke Chamazi, tusicheze uwanja tukatae.
Chamaza mpataki, mnataka kwenda.
Hatutaki, tunarudi Chamazi kwa mjomba. Kule mjomba wetu sisi.
Mbona kama leo unaongea ni utaki Yanga washinde au?
Ah, hamna. Ushindi sio kawaida. Kwani Yanga mangapi inashinda? Sisi tunakubali Yanga imeshinda. Wewe magoli mtu anajifunga na tumbo mwenyewe ushaikuona hapo. Magoli hata ambayo imepigwa huku imetupwa tupwa imeenda kule imeenda huku ushaikuona hapo.